Sajili sasa huduma zako za mawasiliano kidigitali na TCRA. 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 Kata kibali chako kidigitali. Linda haki zako. Jisajili sasa. Leseni yako.
Sajili huduma zako za mawasiliano kutoka TCRA. Jipatie leseni yako kwa kujisajili online. Hii ni kwa wewe unayetoa huduma za mtandaoni, unayesimika na kuagiza vifaa vya mawasiliano, huduma za masafa, huduma za usalama mtandaoni, bila kusahau usafirishaji wa vifurushi na vipeto ndani na nje ya nchi. Na nikujuze tu, hata wewe unayetoa huduma zenye maudhui ya utangazaji ya radio na television unahitaji kujisajili na kupata leseni yako online. Kujisajili, ingia www.tcra.go.tz, kisha ingia kwenye Tanzanite Portal kujisajili. TCRA, leseni kidijitali.
Kwa jina naitwa Engineer Venant Tadei Komba, mimi ni mkurugenzi wa barabara TARURA, na tumekuwa kwenye hii ziara na kamati ya bunge, kamati ya kudumu ya bunge ya TAMISEMI, na katika ziara hii nimewakilisha mtendaji mkuu wa TARURA. Tulianza ziara Jumatatu tarehe 8 tukiwa Iringa, na katika mkoa wa Iringa tulikagua miradi ya barabara ya Wenda Mgama na Itiri Ifwagi. Wenda Mgama iko katika wilaya ya Mbeya, wilaya ya Iringa, na Itiri Ifwagi iko katika wilaya ya Mufindi. Miradi ile inafadhiliwa na Benki ya Dunia na ipo katika hatua za awali za ujenzi wake, na inajengwa kwa jumla ya kilomita 31 kwa karibu bilioni 52 hivi. Inafadhiliwa na Benki ya Dunia kama nilivyosema, chini ya usimamizi wa TARURA. Lakini baada ya hapo tumekuja katika mkoa wa Mbeya kuanzia jana, na katika mkoa wa Mbeya kamati imekagua miradi ya barabara mitatu. Miradi miwili imetekelezwa chini ya mpango wa AgriConnect. AgriConnect ni mradi ambao ulianza toka mwaka 2018 na umetekelezwa katika mkoa wa Iringa na mkoa wa Mbeya, ambako kilomita 86 zimeshajengwa kati ya kilomita 87, ambao ni utekelezaji wa zaidi ya 98%. Kilomita moja iliyobaki ni katika barabara Lupeta Wimba ambayo iko katika hatua za mwisho na itakamilika kabla katikati ya mwezi Februari mwaka huu. Na katika utekelezaji wa miradi hii kumekuwa na changamoto kadhaa ambazo zimekuwa zikitokea, na kamati ya bunge ya TAMISEMI imekuwa ikitembelea mara kadhaa na kutoa ushauri. Na sisi kama TARURA tumepokea ushauri huo katika nyakati mbalimbali na zimetusaidia sana kuboresha usimamizi, na ndio maana miradi imeweza kufanikiwa kukamilika. Kwa katika miradi iliyotembelewa leo, Lupeta Wimba ambao ni kilomita 9.5 imeshakamilika kwa zaidi ya 95%, lakini ile Inyala Simambo kilomita 16.5 mradi umekamilika kwa 100%. Mafunzo tuliyoyapata katika utekelezaji wa mradi wa AgriConnect awamu ya kwanza yametusaidia sana katika kuboresha utekelezaji wa awamu ya pili ambayo imekwisha anza. Awamu ya pili imeanza katika mkoa wa Njombe, wilaya ya Wanging'ombe, lakini mkoa wa Mbeya katika halmashauri ya Rungwe na halmashauri ya Busokelo, lakini pia katika mkoa wa Songwe wilaya ya Mbozi, na kilomita 1.1 inajengwa pia katika mkoa wa Iringa wilaya ya Kilolo. Kwa hiyo iko miradi mitano na iko katika hatua za awali, na wakati mwingine labda kamati itakapokuja itakuja kutembelea tena. Lakini katika kuboresha usimamizi katika awamu ya pili, kutokana na changamoto tulizopata katika awamu ya kwanza, tumeajiri wataalamu washauri kwa ajili ya kusaidia kusimamia. Kwa katika kila mradi kuna consultant mmoja kama engineer ambaye ni expert wa contract management na masuala ya barabara, ambaye anashirikiana na timu ya TARURA katika wilaya husika katika usimamizi. Na so far kwa jinsi mpaka tulipofika sasa tunaenda vizuri sana. Kwa hiyo pale TARURA kwanza wanashiriki kusimamia, lakini pia wanajengewa uwezo wa kuweza kusimamia mikataba mikubwa kama hii. Lakini mradi wa tatu ambao kamati ya bunge imetembelea leo ni daraja la Mwasanga. Daraja la Mwasanga liko katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Daraja lile lina mita 20, na mwaka 2021 wakati kamati ya bunge imekuja kutembelea ilikuwa katika hatua za mwanzo kabisa za maandalizi baada ya daraja la awali kuwa lilivunjika. Daraja lile limejengwa kwa shilingi bilioni 1.8, ikiwa ni pamoja na daraja lenyewe pamoja na barabara za maingilio mita 500, na limekamilika kwa 100% na kamati ya bunge imepongeza sana kazi hiyo. Kwa sisi kama TARURA tunaendelea kupokea maelekezo na ushauri kutoka kwa kamati ya kudumu ya bunge ya TAMISEMI na viongozi wetu wanaotusimamia, Na tunaendelea kuboresha utendaji wetu ili wananchi waweze kupata miundombinu mizuri inayodumu kwa muda mrefu, lakini ambayo ni rafiki katika matumizi yake. Mradi wa AgriConnect una lengo la kuboresha miundombinu kuelekea katika maeneo ya uzalishaji wa mazao ya kilimo, ili kwanza kuongeza tija katika uzalishaji wake, lakini pia kurahisisha usafirishaji wa mazao kutoka maeneo ya uzalishaji kwenda katika masoko. Kwa hiyo manake una lengo la kumuondoa mkulima katika umaskini, hasa wale wakulima ambao wanategemea shughuli za kilimo. Kwa sababu unapoboresha barabara maana unapunguza gharama za uzalishaji, lakini pia unaongeza tija kwa sababu una uwezo wa kupeleka mbolea na kadhalika, lakini pia kusafisha mazao kupeleka sokoni kwa bei ndogo. Kwa hiyo unapoenda kuuza atauza kwa faida kubwa kidogo. Hiyo ni component moja. Lakini component nyingine ambazo zinatekelezwa na watu wengine kwenye mradi wa AgriConnect ni pamoja na masuala ya lishe. Lakini sisi kama TARURA tunatekeleza component moja tu ya maboresho ya miundombinu kwenye maeneo ya uzalishaji wa mazao ya kilimo.